Mwenendo mzuri wa wekundu wa Msimbazi Simba katika michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF msimu huu unazidi kudhihirishwa na kiwango cha juu cha wachezaji wake ambao sasa orodha yao katika wale wanaounda kikosi bora cha wachezaji 11 katika kila wiki imezidi kuongezeka. Inakumbuka vizuri, awali wachezaji waliowahi kutangazwa katika kikosi bora cha wiki cha shirikisho la soka barani Afrika CAF kwa kombe la shirikisho hatua ya makundi ni pamoja na Abdurazak Hamza, ashawahi kuitwa baada ya mechi ya kwanza ambayo Simba walishinda dhidi ya Bravo Shidimakish. Kwa wiki ya kwanza aliitwa Abdurazak Hamza, lakini mchezaji mwingine aliyewahi kujumuishwa kwenye kikosi bora cha wiki katika kombe la shirikisho barani Afrika CAF hatua ya makundi ni pamoja na Kibu Dennis Prosper. Katika mechi ambayo Simba walishinda dhidi ya CS Sfaxien kwenye uwanja wa Mkapa mabao 2-1, mabao yote mawili yakiwekwa wavuni na Kibu Dennis Prosper. Ni wiki ambayo Kibu Dennis Prosper alijumuishwa katika kikosi bora cha wiki cha CAF. Lakini sasa baada ya kukamilika kwa raundi ya sita, raundi ya mwisho hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu 2024-25, kikosi bora cha wachezaji 11 wa wiki ya sita, sixth week, kilijumuisha nyota wengine wa Simba, nao ni wachezaji wawili kwa mpigo safari hii ndani ya kikosi bora cha wiki cha CAF kwa hatua ya makundi raundi ya sita. Wachezaji wao ni nani na nani? Ni beki Shomari Kapombe, ni pamoja na kiungo wa kimataifa kutoka Ivory Coast anayechezea Simba, huyu ni Jean Charles Ahoua. Kwa ujumla kikosi hicho kinajumuisha nyota 11 kama ilivyo kawaida kwa kila wiki, ambao wanatoka katika klabu mbalimbali. Wachezaji 11 waliong'ara kuliko wachezaji wote katika mechi za timu zote 16 kwenye raundi ya sita ya michuano hii ndio ambao mwisho wa siku wamemfanya Kapombe pamoja na Ahoua kuwemo kikosini. Kwa ujumla kikosi hicho muundo wake ni baada ya golikipa kunakuwa na walinzi wanne, viungo watatu, washambuliaji watatu. Kwa lugha nyingine ni mfumo wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, kunakuwa na viungo watatu, halafu kuna washambuliaji watatu. Ni kikosi hiki ambacho kimemfanya Kapombe kuwa sehemu ya mabeki wanne, hapo unamkuta Kapombe, lakini pia Jean Charles Ahoua yumo katika wale viungo watatu. Hapa yupo Ahoua miongoni mwa viungo watatu. Katika kikosi hiki klabu ya Zamalek ya kule nchini Misri ndio imetoa wachezaji wengi zaidi. Kwa ujumla timu zilizounda wachezaji nyota 11 katika raundi ya sita waliong'ara sana kwenye mechi hizo za raundi ya sita ni Zamalek, Simba, ASEC Mimosas na Al Masry pamoja na CS Sfaxien. Kikosi hicho kinaundwa kama ifuatavyo. Golikipa katika ule mfumo wetu wa baada ya golikipa ni 4-3-3. Golikipa ni Aymen Dahmen. Huyu anatoka katika klabu ya CS Sfaxien. Yes, CS Sfaxien ya kule nchini Tunisia. Tunatambua vizuri hii ni timu iliyomaliza mkiani mwa msimamo wa kundi A ambalo Simba pamoja na CS Constantine ndizo zimefuzu kwa hatua ya robo finali. Lakini kwa kiwango alichoonyesha katika mechi yao ya mwisho ya raundi ya sita waliocheza dhidi ya Bravo Shidimakish, miongoni mwa waliong'ara sana ni pamoja na golikipa Aymen Dahmen, ndio maana anasimama golini. Lakini namba 2 hapa ndio tunamkuta Shomari Kapombe wa wekundu wa Msimbazi Simba. Halafu nambari 3 ni beki Mahmoud Bentayg. Mahmoud Bentayg yeye ni wa klabu ya Zamalek. Halafu mabeki wawili wakati kuna nani na nani? Mabeki wawili wakati kuna Hossam Abdelmajid, huyu anatoka katika klabu ya Zamalek. Halafu kuna Mohamed Nasrawi. Mohamed Nasrawi yeye ni wa klabu ya CS Sfaxien. CS Sfaxien ameingia katika kikosi hiki pamoja na kipa wake Aymen Dahmen. Halafu katika viungo watatu katikati kuna Karim Bambo. Karim Bambo huyu ni wa klabu ya Al Masry ya kule nchini Misri. Halafu kiungo wa pembeni kulia huyu sasa unamkuta Jean Charles Ahoua. Katika mpangilio wao huyu ni wa Simba Sports Club, tunatambua vizuri. Katika mpangilio wa kikosi hiki cha 4-3-3, Jean Charles Ahoua anaonekana akitokea upande wa kulia katika wale viungo watatu. Halafu kushoto kuna Salif Diarrasoba, huyu anatoka katika klabu ya ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast. Halafu katika washambuliaji watatu katikati kuna Fakhreddine Fakhreddine Ben Yusuf, huyu ni wa klabu ya Al Masry. Halafu upande wa kushoto anapatikana Celestin Ecua, huyu anatoka katika klabu ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Halafu katika wale washambuliaji watatu wa upande wa kulia ni Saifdin Jazir, huyu Saifdin Jazir ni wa Zamalek. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla hawa ndio wachezaji nyota 11, ndani yake unawakuta wawili wa Simba, Jean Charles Ahoua pamoja na Shomari Kapombe, wachezaji wawili. ASEC Mimosas wapo wawili ambaye ni Celestin Ecua pamoja na Salifu Diarrasoba. Halafu wa Al Masry pia unawapata wawili ambao ni Karim Bambo pamoja na Fakhreddine Ben Yusuf wawili. Halafu wa CS Sfaxien wako wawili ambao ni golikipa Aymen Dahmen pamoja na beki Mohamed Nasrawi. Wakati waliobakia ni wa Zamalek ambao ni wangapi? Ni huyu Mahmoud Ben Taig, ni huyu Hossam Abdel Majid pamoja na huyu Saifdin Jaziri. Zamalek watatu, Simba wawili, CS Sfaxien wawili, Al Masry wawili pamoja na ASEC Mimosas wawili. Hawa ndio nyota 11. Ndani yake kuna nyota wawili wa wekundu wa Msimbazi Simba. Wote performance kwa Kapombe na Jean Charles Ahoua katika mechi yao iliyopita ambayo tunatambua vizuri kwenye raundi ya 6 Simba walicheza dhidi ya CS Constantine ya Algeria katika mechi iliyokuwa kama fainali, ili mwisho wa siku kujua nani ataongoza kundi lao la A. Simba ikashinda 2-0 kwa Mkapa, ikionyesha kiwango cha juu sana, ikiwa imemiliki mpira zaidi, ikiwa imepiga mashuti mengi zaidi Simba katika mechi hiyo, na mwisho wa siku ikapata ushindi huo mabao mawili, huku wachezaji wake nyota wawili wakijitokeza katika kikosi bora cha wachezaji 11 raundi ya 6 ya kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment, una like na kushare. Lakini pia usisahau kutuunga mkono kupitia akaunti yetu ya TikTok tukifahamika kama Mbwaduke Stats. Kumbuka sisi tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hatihisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ni shule inayopatikana katika eneo la makutano ya barabara za Morogoro na Rashid Kawawa. Mchepuo wake ni wa Kiingereza. Ni shule ambayo vijana wake wote hufaulu katika mitihani ya taifa ya darasa la 7 kila mwaka. Tena ufaulu wao huwa ni wa kiwango cha juu mno. Kama unataka kujihakikishia mwanao kupata elimu bora, malezi ya uhakika, basi sehemu mojawapo ya kufikiria ni kumpeleka katika shule hii ya Sheikh Hatihisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Habari njema zaidi ni kwamba ada yao ni nafuu sana na tena hulipwa kwa awamu. Wasiliana nao kupitia nambari za simu unaziona hapo ili kujua namna gani kijana wako atajiunga na shule hii kuanzia elimu ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba kulingana tu na mahitaji yako. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.